Hamjambo. Kaeni. 2 mara 1. Witi.
2.
Vizuri, umepata. 2 mara 3. Nikolaus.
2 mara 3 6.
Vizuri sana, amepata. 2 mara 3 6.
6.
4 mara 2. 4 mara 2. Restuta.
4 mara 2 8.
4 mara 2 8. Amepata?
Ndio.
Vizuri. 5 mara 2. 5 mara 2. Right.
5 mara 2
5 mara 2 10. Vizuri. Pigeni makofi.
Hongera.
Asante. Haya, leo tutajifunza kutambua sehemu. Wote tuseme
Kutambua sehemu.
tena.
Kutambua sehemu.
Sehemu tutakayoitambua inaitwa nusu. Wote tuseme nusu.
Nusu.
Rudia tena.
Nusu.
Mlivyokuwa darasa la pili mlijifunza kugawa vitu katika sehemu mbalimbali. Katika sehemu mbili, sehemu tatu mpaka sehemu nne. Kwa hiyo na leo pia tutaendelea kujifunza namna ya kutambua sehemu ambayo ni nusu. Wote tuangalie hapa mbele. Nimeshika nini?
Chungwa.
Nimeshika nini?
Chungwa.
Hili chungwa ni zima au unalionaje?
Zima.
Kwa hiyo ili chungwa zima tunasema ni kitu kizima. Wote tuseme kitu kizima.
Kitu kizima.
Tena
Kitu kizima.
ili tuweze kufahamu nusu ni nini. Nusu ni nini? Utachukua chungwa lako hili, utalikata sehemu mbili zilizo sawa. Sehemu mbili zilizo
Sawa.
tuhesabu hizo sehemu.
1, 2.
Kwa hiyo tumepata nini?
Nusu.
Hii nusu na hii.
Nusu.
Manake nusu ni sawasawa na kusema kipande kimoja kati ya vipande vingapi?
2.
Kipande kimoja kati ya vipande viwili. Kwa hiyo kipande kimoja kinaitwa nusu. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa pamoja. Kwa tukiunganisha tunapata chungwa moja. Kwa hiyo sasa kitu kizima kimoja kina nusu ngapi?
2.
Kina nusu ngapi?
2.
Kwa hiyo ya kwanza inaitwa nusu ya kwanza ambayo ni moja ya ngapi?
Ya 2.
Moja ya mbili, na hii hapa moja ya mbili.
2.
Vizuri. Haya, namuomba mwanafunzi mmoja apite hapa mbele. Haya, waonyeshe wenzio. Na wewe shika nusu nyingine. Aulize hiyo ni nini?
Hii ni nini? Nusu.
Na wewe.
Hii ni nini? Nusu.
Haya, wapongezeni. Haya, mwende mkakae. Ni Clement. Clement, na wewe uje utuonyeshe nusu inapatikana vipi. Kaa kwenye kiti Zawadi.
Hii ni nini? Nusu. Na hii ni nini? Nusu.
Kitu kizima.
Vizuri. Kwa hiyo tumeona kwamba kitu kizima kimoja kina nusu ngapi?
Mbili.
Kwa tarakimu inaandikwa namna hii. Tuko pamoja?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Na ukigawasha inakuwa kama hivi. Kwa hiyo upande mmoja unakuwa umewekewa kivuli, upande mwingine unakuwa hauna kivuli. Kwa upande wenye kivuli ndio unatambua kwamba ni moja, yani ni kipande kimoja kati ya vipande vingapi? Viwili. Umeona sasa?
Ndio.
Tunapata faida gani kujifunza sehemu?
Tunapata faida ya kutambua sehemu kwa sababu tunatambua vitu mbalimbali. Kimfano, kitu kizima ukikata kwa katikati ni nusu, kinakuwa nusu, na ukikata mara nyingine zinakuwa robo nne.
Vizuri, maanake unaelewa zaidi. Haya, kutambua sehemu kunatusaidia nini? Unagawa vitu vyako kwa usawa, unatenda haki. Unatenda nini?
Haki.
Kwa mfano, mama yako amenunua chungwa moja na nyinyi nyumbani mko wawili. Tumeelewana? Usipojua sehemu, yani usipotambua sehemu, huwezi kujua kwamba ukate hili tunda sehemu mbili zilizo sawa. Lazima kama hujui hizo nani nusu inakaaje, lazima utakata upande mmoja utazidi na upande mwingine utapungua. Kwa hiyo utakuwa mwenzio hujamtendea haki. Kwa hiyo kutambua sehemu kunatusaidia sisi tuweze kugawa vitu kwa haki. Kwa hiyo yule atakayepewa kwanza ataridhika na atakayepewa pili atafanya nini? Kwa hiyo hata nyumbani pia itatusaidia. Tumeelewana? Mnapopangiana labda maeneo ya kufanya usafi, kwamba ile eneo tunagawana wawili, kwa hiyo utagawa sehemu zote ambazo zinafanya nini? Zinalingana. Tuko pamoja? Sasa kila mtu achukue daftari lake ili aweze kufanya zoezi. Kwa majina naitwa Mwalimu Amina Beni Rweyemera, ni mwalimu wa shule ya msingi Kionda. Nimehamia shule hii ya Kionda mwaka 2015 na huu ni mwaka wangu wa 6 kufundisha katika shule hii. Katika shule hii ninafundisha hisabati darasa la 3 A na B. Kabla sijaingia darasani kufundisha, kwanza ninaandaa vifaa vyangu ambavyo ni azimio la kazi, andalio la somo na zana. Azimio la kazi linanisaidia kufahamu ni umahiri huu upi ambao nipo. Kwa hiyo litanisaidia kuandaa andalio. Vile vile andalio nikishaandaa litanisaidia mimi kuandaa zana. Na zana itanisaidia nikienda darasani kuelekeza watoto kwa mfano wa vitu halisi, ambayo zana pia inamjengea mtoto kumbukumbu ya kudumu. Vile vile inanipunguzia mimi muda wa kuongea, inanipunguzia mimi kuongea kwa muda mrefu. Manake nikitumia zana mtoto anafahamu kitu ambacho nimekusudia, umahiri ule mahususi anaupata vizuri.
Je, unadhani kuna utofauti gani kati ya mwalimu anayetumia dhana na yule ambaye hatumii dhana katika ufundishaji?
Mwalimu ambaye hatumii zana, kwanza anaongea kwa muda mrefu, na yale anayoongea mtoto anaweza akayakumbuka au asiyakumbuke, lakini mtoto akiona kitu halisi, kwa mfano labda unafundisha kutambua sehemu ambayo ni nusu, kipande kimoja kati ya vipande viwili, ukatumia chungwa ukalikata, kwa hiyo mtoto atajenga ile kumbukumbu ya kudumu sababu ameona kwa macho, na vile vile mtoto mwenyewe amekuja amefanya kwa vitendo, kwa hiyo inamjengea ile kumbukumbu ya kudumu, hawezi kusahau.
Usafi wa mazingira una mchango gani kumsaidia mwanafunzi aweze kuelewa zaidi ukiwa unamfundisha darasani?
Usafi wa mazingira unasaidia kwa sababu akikaa sehemu yenye vumbi, kwa mfano akikaa sehemu yenye vumbi, muda mwingi atautumia kujifutafuta, yani ile vumbi, kufuta kitu ambacho chenye vumbi baada ya kumsikiliza mwalimu. Lakini akifika sehemu ambayo ina mazingira safi na salama, atatulia katika ile mazingira sababu yatamvutia kwanza, Yatamfanya avute usikivu kumsikiliza mwalimu kile ambacho anamuelekeza.
Wewe unayemudu vipi mazingira ulionayo wewe katika ufundishaji kuwafanya wanafunzi wako waweze kuelewa zaidi ukiwa unawafundisha?
Kwanza najitahidi mazingira ya darasani yawe masafi. Pili, hata kama hatuna vifaa, mfano madawati yako machache, najitahidi kuwapanga vizuri, hata watakaokaa chini na watia moyo wanakaa vizuri, kwa hiyo wanafurahia.
Ikitokea uko darasani unafundisha, imeonekana mwanafunzi mmoja anasinzia au inaonyesha ni kama hayuko makini sana na wewe kwa kile unachokifundisha, unachukua hatua gani wewe kama mwalimu wa somo?
Mimi kama mwalimu wa somo, ikitokea kuna mwanafunzi anasinzia, kitu cha kwanza nitamshtua, nitamwita jina. Kama ni Amina, nitamwambia Amina, lazima atashtuka, ataenda kwa pamoja na mimi. Nitamwambia angalia mbele au nisikilize. Baada ya kipindi changu kuisha, nitamchukua ule mtoto, nitatoka naye nje, nitamuuliza shida zake alizonazo ili niweze kufahamu. Kama ziko chini ya uwezo wangu nitazitatua, na kama ni kwa ajili ya wazazi wake itabidi nifanye utaratibu wa kuwasiliana na wazazi ili tuweze kutatua changamoto zinazomkumba yule mtoto.
Una neno gani la ushauri kwa walimu ambao wanaingia darasani kufundisha bila kutumia zana?
Na washauri walimu wenzangu, tujitahidi kutengeneza zana, sababu zana ziko za aina nyingi, sio lazima ukanunue, ziko za kukusanya na ziko ambazo zinapatikana katika mazingira yetu, na zana nyingine unaweza kuelekeza tu watoto. Kwa mfano, unafundisha labda sehemu, unaagiza tu watoto alete hata nyanya, alete hata kijiti au karatasi ambayo kinakuwa ni kitu kizima. Akija hapo unamuelekeza. Kama mnajifunza kutambua sehemu ambayo ni nusu, basi atatumia hata ile karatasi kulichana, sio lazima apate kile kitu cha kununua dukani, hapana. Anaweza kukuta hata kijiti akaikata sehemu mbili zilizo sawa, basi mambo yataendelea.